Yes, kutoka uwanja wa Julius Nyerere International Airport Terminal 3 tumekuja kumpokea rais wa wanaume. Huyu anaitwa Mdugo Store. Na of course ametokea China. Ana mengi ya kuzungumza na wateja wake, wafanyabiashara ambao aliwafuatia mizigo kule. Amepewa pesa, jukumu la kwenda kuleta bidhaa kutoka China kuleta Bongo, alikabidhiwa Mdugo Store. Bwana, pole kwa safari na karibu sana Tanzania.
Bana, nashukuru sana, asante sana ndugu yangu.
Okay, sawa. Watu wanataka kujua nini ambacho kilikupeleka China, lakini pia tutegemee nini kutoka kwako.
Kwanza kabisa nataka niseme kabla sijajibu swali lako, nataka ni wape watu exclusive kwamba sasa Mdugo Store apart from kuuza nguo za kike, tumefungua kampuni rasmi kwa ajili ya kuagiza bidhaa za Watanzania kutokea China. Hiyo ni exclusive kabisa. Na kwa nini kilichonipeleka China? China nilikwenda kwa ajili ya kutambua masoko, kupata masoko na kupata suppliers moja kwa moja ili iwe rahisi itakapokuwa tunaagiza bidhaa za Watanzania iwe inawezekana kwa bei ya China moja kwa moja. Na sisi tunavyonufaika, hatunufaiki kwa kuongeza pesa kwa Mtanzania, bali sisi tumetengeneza mfumo wa kupata commission kutoka kwa Mchina. Kwa hiyo Mtanzania tutamwagizia bidhaa yake kwa pesa ile ile ya China. Kwa hiyo hiyo ni exclusive nimewapa. Na cha kuongezea, niondoe shaka wale wote ambao wametupatia pesa na mizigo bado haijafika, ni kwamba mimi nimerejea, lakini kwa sababu ni kampuni, mizigo iko kwenye process na tunawaomba Watanzania wote watusupport, waje watuunge mkono, waagize na sisi bidhaa, iwe moja, iwe tatu, iwe kwa ajili ya biashara, unataka nyingi, sisi tupo tayari. Yeah.
Sawa. Kwa mtu ambaye alikosa imani, labda amekupa pesa au anafikiria kukupa pesa na kuagiza China, lakini ana wasiwasi kwamba huenda bidhaa zisifike, unawaambia nini sasa wateja wa hivi?
Nachotaka kuambia ni kwamba rasmi sio mtu mmoja wakiona swala la kuagiza bidhaa sio Mdugo kama Mdugo, bali ni Mdugo Store China, ni kampuni. Kwa hiyo maana yake waondoe shaka kabisa, ni mifumo ambayo iko rasmi, tunatambulika na tuko tayari kwa ajili ya kukuagizia bidhaa kwa muda husika. Kuna namna mbili, tutasafirisha kwa ndege ambao ni ndani ya siku 5 mpaka 7 mzigo unaupata, au kwa maji ambazo ni siku 30 mpaka siku 35. So that's it.
Okay. Sawa. Watu wanakufahamu kama rais wa wanaume na watu wanaulizaga sana kwa nini huyu jamaa anawakandia sana wanaume na yeye ni mwanaume, kwa nini?
Iko hivi, rais wa wanaume, kwanza kabisa lazima tujue mwanaume ni nani. Mwanaume ni mlinzi wa mwanamke. Hivyo basi, kwa sababu mimi nimejipa jukumu la kuwa rais wa wanaume, lazima nihakikishe wanaume wanatambua majukumu yao. Kwanza kabisa naongelea wanaume. Napoongelea mwanaume naongelea mtu ambaye ana mke, ameoa. Ndio watu naodili nao sana, kwamba wanaume waache kuchepuka. Swala la msingi, mwanamke wako lazima umpende. Mwanamke wako ni jukumu lako kumpenda, kwa sababu ukimpenda mkeo utaepusha mambo mengi sana. Tatizo kubwa la wanaume especially sisi wa Afrika ni ubinafsi. Wanaume wengi wana ubinafsi sana. Unakuta mwanaume ajali hisia za mke wake. Sasa usipojali hisia za mke wako hakuna kitakachofanyika. Mwisho wa siku wanawake wengi wanalia sasa hivi, wanaishi kwa uchungu. Yaani unakuta mtu yuko kwenye ndoa ana miaka hata zaidi ya 5 mwanamke, wanawake wengi sana, lakini anaishi kwa majonzi. Anaishi tu kwa sababu kuna watoto pale, ndio maana anaendelea kuwepo. Sasa hiyo sio dhumuni la ndoa. Ndoa lazima watu waenjoy. Yaani kwa mfano, mimi wanawaambia siku zote, wewe mwanaume unahangaika na michepuko, mfanye mkeo kuwa mchepuko. Kama kuna kitu fulani unakipenda kwa mchepuko, kitengeneze kwa mkeo. Vitu fulani unataka avae ndani, mnunulie avae, mfanye unavyotaka. So that's it. Ndio maana ni rais wa wanaume, ni kwa ajili ya kuwakumbusha wanaume kwamba jukumu namba moja ni kumwangalia mkeo na kuachana na michepuko. Inawezekana mwanaume kuishi bila kuchepuka, inawezekana. Yeah.
Okay. So mchezo juu hiyo.
Kwa nini sio mchezo?
Mwanaume uishi bila mwanamke?
Inawezekana kuishi na mwanamke mmoja, inawezekana na ukampenda, kwa sababu mwisho wa siku ni tamaa tu. Ila ukimuuliza mwanaume kwa nini ana wanawake wengi, hana hata sababu. Ndio maana hata mtu ambaye anakwambia anataka wanawake, labda ana wanawake watatu, mwisho wa siku bado anatamani wanawake wa nje. Si unaelewa? Yaani anaweza kuwa na wanne lakini bado anatamani. Kwa hiyo unachotakiwa ni kujicontrol, kujua kwamba wewe ni you are a man, wewe ni mwanaume, sasa ni jukumu lako kulinda familia yako. Na jambo la msingi ambalo nakuwamalizia Watanzania wajue kitu kimoja. Zawadi zipo nyingi sana za kuwapa watoto katika hii dunia, ukiachilia mbali shule, fedha na vitu vyote. Jukumu namba moja mwanaume wa Kitanzania, nakwambia leo, ukitaka kumpa zawadi kubwa mwanao ni kumpenda mama yao. Huyo mama ukimpenda vizuri, inaacha good memory kwa watoto wako, na hiyo ita last all days of their life.
So that's it, bro.
Sawa. Hivi Komasava kule China inasikika, inapigwa kama ambavyo tunaona imesambaa duniani kote?
Ah, Komasava ni balaa lingine. Linapigwa balaa balaa kwa sababu kwanza unajua ni hao ipo mule ndani. Wachina wanalipiga kama kawaida. Wanalipiga kama Ripoti ni kubwa, brother Diamond Platnumz ametisha.
Ripoti ni kubwa sana.
Ile ni worldwide song. Ile ni hit, bro. Ile ni hit, ndugu yangu. Nyimbo kubwa ile.
Okay, sawa. Kwa mtazamo wako Bongo Flava umeionaje kule China? Inapigwa, yani muziki wetu unasikika kama ambavyo watu wanatamani kuona?
Kwa kweli Bongo Flava kule sijaisikia sana, ila kuna ule mziki ambao unaona kama mziki anaoimba Diamond, mziki fulani ambao ni kama afro, sijui ni mziki wa aina gani sana, lakini mziki nafikiri sasa hivi wa dunia sio ule kama Bongo Flava. Kuna namna fulani flavor watu wanataka kama zile. Kwa hiyo kuna kama hiyo ya Diamond ambayo nimeisikia, na kuna nyimbo ya Jux nimeisikia, ya nyimbo kadhaa zinapigwa. Yeah.
Lipi la kuambia wateja wako, lakini pia watu ambao wanakufuatilia Mdugo Store, rais wa wanaume, watu wanakupenda sana bwana, lipi la kuzungumza nao?
Nachotaka tu kuambia Watanzania tushikane mkono jamani, kijana wenu niko hapa. I need your support. Supportini mimi, ninachoahidi ni uaminifu, kampuni iko wazi, tunaagiza mizigo kuanzia leo na siku zote. Kwa hiyo usiseme kwamba mbona Mdugo amerudi sasa itakuwaje. Hii ni kampuni, kazi zinaendelea, tupo kwa ajili ya kuagizia Mtanzania mmoja mmoja, kumwagizia bidhaa, lakini pia kundi au taasisi, unahitaji mashine, unahitaji TV, unahitaji sufuria, chochote kile ambacho utakipata kwa bei ya China itakusaidia.